Kumwabudu. Achilia moyo wako uwe wazi, fikra zako ziache pale nje, ukaweze kukusudia kupata jambo katika siku ya leo kutokana na neno ambalo limetayarishwa kinywani mwa mtumishi wa Mungu. Sema, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu. Yeye ni wa hakika tena ni wa kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho, siku ya muhimu sana.
this is a Wednesday, a day set for teachings, a very important day indeed.
Unapokuja kanisani Jumatano,
Whenever you come to church on Wednesday, already the servant of God normally has been given a word
tayari mtumishi wa Mungu huwa amekwisha kupewa neno kwa ajili ya Jumatano ya jioni hii.
for the sake of the Wednesday evening.
Kwa hivyo letu sisi ni kusikiliza, tutulie, tusikilize, tupate yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi
So ours is to listen and be calm and listen. We get whatever that God of the founder mother
ndani ya mtumishi wake anataka tuyapate.
in his servant wants us to obtain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, tumekuja, lengo ni kusikiliza neno la Mungu.
So this is a Wednesday. We've come. The intention to listen to the word of God.
Lengo la kuingia nyumba hii, tusikilize neno la Mungu ambalo tayari limewekwa ndani ya mtumishi wake ISMAEL MWADZOMBO RIMBA.
The intention of coming to this house, we listen to the word of God that already has been put in the servant of God, ISMAEL MWADZOMBO RIMBA.
Mimi nasema yeye anaposimama hapa hazungumzi maneno yake, anazungumza maneno ya Mungu
I normally say, whenever he stands here, he doesn't speak his own words. He speaks the words of God
wa mama mwanzilishi ampayo.
of the founder mother, that he gives unto him.
Yeye anampa yale maneno na kumwambia, wafundishe watu wangu hivi, nena na watu wangu hivi, waonye hivi,
He gives him the word and tells him, teach my people this way, speak to my people this way, warn my people this way,
maana ni watu wa Mungu.
because these are the men of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waambie watu wangu hivi, wafundishe hivi, wahubiri hivi.
Tell my people this way and teach them this way, preach to them this way.
Naye akisimama, yeye kazi yake ni kuacha huru kinywa chake, Roho aliye ndani yake anafanya kazi, anajua mioyo ya watu.
And when he stands up, his is to open his mouth. The spirit in him now works, knows people's hearts.
Ndio unaona kila mtu akitoka hapa anasema,
That's why you see when you leave this place, you say, truly today, it's as if I'm the one who has been preached.
leo ni kama nimehubiriwa mimi peke yangu. Hujahubiriwa peke yako, alihubiri kanisa, na kanisa ninyi watu wote mlioko.
You've not been preached alone. He preached to the church. And the church is the entire group in the church.
Kila mtu amesikia unyonge wake na ameona unyonge wake.
Everybody has heard his weakness and felt it. And they have seen his weakness.
Kilichosalia ni mtu kwenda kutengeneza maneno yake.
What is remaining now is one going and amending his stuff.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenda kutengeneza maneno yake.
Going and amending your ways.
Maana Mungu alitupenda, ndio sababu alimtoa mwanawe
Because God loved you, because that's why he gave his only begotten son to die for our sake, lest you perish.
afe kwa ajili yetu, ili wewe usipotee. Ukimwamini yeye upate msamaha wa dhambi.
When you believe in him, you get the forgiveness of sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipotee, ukimwamini upate msamaha wa dhambi.
Not to perish, when you believe in him, you get the forgiveness of sin.
Alitupenda tukiwa wenye dhambi na akatupenda hivyo hivyo, ndio akatoa mwanao wa pekee.
He loved us while we were sinners, and he loved us all the same. That's why he gave his only begotten son.
Kwa hivyo tuko hapa, neno limewekwa tayari ndani ya mtumishi wa Mungu, linangojea mwenye kusikiliza.
So we are here. The word has been said already in the servant of God. It's waiting for one to listen.
Mwenye kusikiliza ndiye atakayefaidika.
One to listen. That is the one who will benefit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana unaposikiliza yale yanayokusumbua yale yako ndani ya yale mafundisho.
Because whenever you listen, what disturbs you, they are hidden in the teachings.
Sasa sikiliza upate kujua unasumbuka kwa nini, upate kujua kwa nini huna imani, kwa nini huna upendo.
So listen that you may know why you're suffering. You may know why you don't have the faith. Why don't you have the love?
Yeye mtu wa Mungu akisimama hapa ananena kila neno.
When the servant of God stands here, he speaks every word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema anene nasi, atuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi alilompa jioni ya leo.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads, that you give him a chance early to speak to us and tell us every word God of the founder has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, ninakushukuru kwa jioni njema hii ambayo umetupa Bwana kwa ajili ya neno lako. Baba, asante kwa kile ulimleta. Naamini hukumleta bure, bali ulimleta apate kufaidika Bwana. Ninakushukuru kwa ule usikizi ulio mwema ambao tayari Bwana umeuumba ndani ya mioyo yetu ili tusikilize neno lako Bwana kwa njia ya amani tukafaidike. Baba, asante, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So settle wherever you are. The word is coming right there.
Sikiliza, hutakosa kitu.
Listen. You won't lack something.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Hii ni jioni njema kabisa, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
This is a very good evening. You tell us every word. God of the founder mother has enabled you with this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa tena nafasi jioni ya leo
giving us again a chance this evening
baada ya kutulinda wiki yote
after securing us the whole week
na kutuokoa na kila kizuizi.
and saving us from all the obstacles.
Ametupa tena jioni njema
He has given us again a good evening
ya kukumbushana
to remind ourselves
habari ya safari yetu
about our way of journey that we have right now.
tulionayo. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We safi moyoni.
Be clean in your heart.
Kila wakati ujitahidi kuwa rohoni mwako siwe na neno na mtu.
Every time be diligent to be in your heart. Don't have anything against anyone.
Tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Seek diligently to have peace with all men.
Tafute kwa bidii
You seek diligently
kuwa na amani na watu wote.
to have peace with all people.
Watu wote si wale wa kufanyia mema tu.
All people don't do good unto you.
Kinasema chuo, watu wote.
The Bible says all people.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
You follow diligently to have peace with all.
Kusoma Waebrania 12:14, kwa bidii na watu wote.
When you read Hebrews 12:14, diligently with all people.
Watu wote.
All people.
Bwana, wewe na mtu huna amani naye.
Why do you have one without peace with him?
Awe ni mkeo, awe ni mumeo, awe ni mwanao, awe ni mkazamwana, awe ni mama vyaa.
Be it your wife, be it your husband, be it your own child, or your daughter-in-law, your mother-in-law.
Haya, unapoitwa kama hivyo mama yetu ameitwa
Now, whenever you're called, like our mother has been called, and you don't have peace,
na huna amani na uchungu na mwingine,
and you are bitter to someone yet,
safari yako hiyo itakuwa ya hasara.
now your journey there will end in a loss.
Ndio Paulo anasema kwa bidii kila wakati,
That's why Paul says diligently every time,
tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu.
follow peace with all.
Rohoni mwako usiwe na neno na mtu,
In your soul, don't have anything against anyone.
usiwe na neno na mtu.
Don't have anything against anyone.
Na kila wakati unajitahidi kutenda yapasayo.
Every time you are diligent to do what you ought to do.
Usiseme wacha nifanye hili nitatubu kesho.
Don't say, let me do this, I'll repent tomorrow.
Kesho si yako, si yangu.
The future is not ours.
Kesho ni ya Bwana Mungu.
The future is of the Lord God.
Yako wewe na yangu mimi ni leo, ni dakika hii.
Yours and mine is for now and this minute.
Dakika ijayo huijui itakuweje.
The next fraction, you don't know how it will behave.
Tusomee hiyo Waebrania 12:14.
Read for us Hebrews 12:14.
Naona ni hapo tu.
I think that is a verse.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord.
Tafuteni kwa bidii
Seek diligently
kuwa na amani na watu wote.
to have peace with all people.
Watu wote.
All people.
Mtu wa kwanza ni baba na mama.
The first person, the father and the mother.
Wa pili ni mkeo, ni mumeo.
Second is your husband or your wife.
Wa tatu ni wa ndugu na kanisa.
The third is brethren and the church.
Jirani ndio wa pili.
Neighbors is the second person.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Si kwa sababu wamekufanyia mema tu,
Not because he has done something good unto you only.
wamekupa unavyotaka, wamekusaidia unavyotaka, wamekutendea yaliyo mema, lakini amani na watu wote.
They've given you what you wanted. They've helped you how you wanted. They've done good unto you. But peace with all people.
Hata wale wamekufanyia yasiyofaa,
Even those who do ill unto you, you dedicate unto God.
na mkabidhi Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo alipotukanwa hakuregesha matukano, alimkabidhi yeye ahukumuye katika.
Because the Bible says, when he was reviled, he didn't revile back. He dedicated unto him who judges righteously.
Siwe na bidii,
So be diligent then.
kuwa na bidii na amani na watu wote,
Being diligent with peace with all people.
na kuwa na bidii kutenda ya amani kwa watu wote.
And being diligent to do of peace to all people.
Uwe na bidii kuwa na amani na watu wote.
Be diligent to have peace with all people.
Tena uwe na bidii kutenda ya amani kwa watu wote, hata wale ambao hawakutendei mema.
Again, be diligent to do of peace to all people. Even those who don't do good unto you. Good unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because there's no one who knows the time or the hour.
Kwa hivyo ugonjwa si kitu.
So sickness is nothing.
Ugonjwa sio kufa.
A disease doesn't mean death.
Hilo linatufundisha ugonjwa sio kufa.
We are taught that way, the Bible.
Kufa ni kwa Mungu.
Death is of God.
Basi mbona unaogopa?
So why do you fear them?
Haleluya.
Hallelujah.
Na shetani lake yeye anapoona shida imekuja anakuambia utakufa.
And the devil hears, whenever he sees a problem come, he tells you die.
Sijue ya kwamba kufa ni kwa Mungu.
Not knowing death is of God.
Haya, huyo alienda kanisani akaabudu vizuri, kurudi nyumbani.
Now this one went to church and went back home.
Haya, kidogo kidogo, haya kuishi.
Okay then. After a little bit, she passed away.
Maana Mungu alikuwa amepanga hivi.
Because God had planned that way.
Kufumba na kufumbua.
Within a wink of an eye.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunakumbushwa kwamba duniani si kwetu.
So then, we are reminded that we don't live here forever.
Tuwe tayari kila wakati, kwa sababu hakuna ajuaye saa wala wakati.
We should be ready every time. Because no one who knows the hour or the time.
Wewe waona kuumwa, ndio sasa ndio watengeneza maneno yako nini na nini.
You see maybe the pains. Now you are mending your ways. No.
Umzima na afya zako,
You are well with your health.
unakufanikiwa kote, tengeneza maisha yako.
You've prospered all around. Amend your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Usingoje mguu unauma ndio wasema mimi nilikosea pale na pale na pale kwa ajili ya huo mguu.
Don't wait for your leg to ache and say, I was wrong here and here and here because of the leg there.
Tunatengeneza maisha yetu
We amend our lives
na Bwana. Hata watu huimba hivi wao.
with the Lord. People sing that way.
Natengeneza maisha yangu na Bwana,
I'm amending my life with the Lord.
si kwa sababu ya shida tu,
Not because of a problem only.
ili tuwe safi mbele za Mungu.
So that you may be clean before God.
Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa.
Because the heavenly kingdom is not meat or drink.
Hata umtendee jirani yako sababu ya chakula,
That you do ill to your neighbor because of food.
umfanyie dhuluma kwa sababu wataka uwe na pesa nyingi, zote za duniani ziwe zako.
You oppress him because you want to have a lot of money of the world to belong unto you.
Hata wadhulumu jirani, wadhulumu yatima, wadhulumu mnyonge.
You're oppressing your neighbor. You're oppressing the orphans. You're oppressing the weak. Okay, no.
Ufalme wa mbinguni si wako.
The heavenly kingdom is not meant for you.
Hata ukawa na zote dunia nzima iwe yako,
Even if you own all under the sun, that's not the kingdom of heaven.
huo sio ufalme wa mbinguni. Vyote utaviacha hapa duniani.
You leave them all on earth here.
Anasema nilikuja uchi, nitarudi uchi.
He says, I came naked, I'll go back naked.
Ayubu, nilikuja tupu, nitarudi tupu.
Job. I came empty, I'll go back empty.
Ndio Mungu anataka tutendeane haki.
That's why God wants us to do right to each other.
Kila mmoja na mwenzake tutendeane haki.
Everybody to his fellow to do right to each other.
Haki.
Righteousness.
Haki ndio ufalme wa mbinguni.
Righteousness is the kingdom of heaven.
Kula na kunywa kusikufanye utende dhambi, hata ukose uaminifu katika kazi yoyote ile uifanyayo.
Eating and drinking should not make you commit sin, that you fail to be honest. In any work you do,
Tafuta kwa bidii kutenda haki, maana ufalme si kula wala kunywa wala si kuvaa vizuri hivi, vyote hivi vitaisha, vitaviacha hapa duniani.
seek diligently to do righteousness. Because the kingdom is not meat or drink or dressing well like we do right now. All this will live right here on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata
No, totally.
ufalme wa mbinguni si kuvaa viremba vizuri vizuri na suti nzuri nzuri, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not dressing and very good suits. It's righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Amani tu.
Peace, that is.
Hata umekula mboga, mchicha, sukuma wiki, imekarangwa, haikukarangwa, lakini amani, huna neno na mtu.
You've eaten vegetables, kales. It wasn't fried maybe. But peace, you've nothing against anyone.
Ukaondoka unaenda mbinguni.
Should you live, you'll go to heaven.
Hata walala koo la mti, maana hujawezeshwa kufika kujenga, ukaondoka na huna neno na mtu, na umetengeza maisha yako, huna neno na mtu, umetengeza njia zako na mapito yako.
Even if you're sleeping under a tree, because you've not been enabled to construct it. Should you live without anything against anyone? You've amended your life. You've nothing against anyone. You've amended your pathways.
Si kwamba utaenda hukumuni kwa sababu ulikuwa walala koo la mti.
Not that you'll go to condemnation because you're sleeping under a tree.
Amani, unaenda kwa Bwana.
Peace. You'll go to the Lord.
Si kwamba tusijenge manyumba mazuri, lakini kulala kwenye dhahabu sio ufalme.
Not that we should not construct good houses, but sleeping in a golden place doesn't mean the kingdom.
Ndio mimi nikikumbuka hilo, basi ya dunia navyo sijioni thamani kabisa.
That's why once I remember that, so of the world I don't value them at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijioni kitu.
I don't value them.
Kavaa ni utukufu wa Mungu.
You dress for the glory of God.
Wewe na magari ya magharama, hiyo ni ya hapa duniani.
Have all the costly vehicles. These are things of this world.
Hata hayamo hapa moyoni kwanza.
In fact, they are not present in the heart.
Amen.
Amen.
Hapa moyoni hayamo ngo.
In the heart, they are not there.
Ni vitu vya ni maua ya duniani.
These are the flowers of this world.
Hata iwe basi sasa sistahili kutembea na tastahili kutembea saa yote.
Now then, I don't deserve to walk tarmacking. I board a vehicle every time.
Mimi havimo.
They are not there in my heart.
Amen.
Amen.
Kama wewe wajisikia hujaokoka maana huja chombo hicho, huna hiki, huna hiki.
If you feel you are not saved because you don't have a vehicle, that you're suffering in your heart, you feel you are not saved,
Hata waumia roho, hata wasikia hujaokoka, hata wasikia kuokoka basi ni kuokoka gani huko?
and you feel what is the meaning of being saved.
Miaka yote sijakuwa na kile na kile na kile na kile.
All the years I don't have this and this and this and this.
Unakosa amani, roho yako ina vita.
You lack peace. Your soul is fighting.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye aliye navyo na wewe hujafikia hivyo, nyote mkiitwa maenda mbingu moja, mradi mnatenda haki.
Him with them, and you've not attained them. When you are called, you'll go to the same heaven, so long as you are doing righteousness.
Amen.
Amen.
Huyo aliye navyo na wewe ambaye hujavifikia, mkiitwa kwa Bwana, maana umetenda haki, bado mbingu ni moja.
One with them, and one was not attained them. When you are called to the Lord, because you've done righteousness, the heaven is still the same.
Hakuna mbingu ya walio na mapajero, sijui walio na magari gani, sijui ya mbingu ya walio na mahelikopta, sijui mbingu ya walio na madola.
There's no heaven for those with the Pajero cars. I don't know with what type of vehicles. I don't know the heaven for those with choppers. I know the heaven for those with dollars.
Hakuna. Mbingu ni moja ya watendao haki.
The heaven is one for those who do righteousness.
Kwa hivyo usiumie roho, maana hujayafikia hayo.
So don't suffer in your heart because you don't attend them.
Vyote ni vyetu duniani, tumewekwa tuvirithi.
All our hours you are given to inherit them.
Basi ngoja urithishwe na Mungu mwenyewe.
So wait for God himself to give unto you.
Usidhulumu mtu kwa sababu watakavyo uvifikie, maana waona bila hivyo basi wewe si mtu.
Don't oppress anyone because you want to attend him. Because you feel without so. So you are not anyone.
Ufalme wa mbinguni si kula na kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat or drink. It's righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo anasema hivyo hapo.
That's how it says here.
Turudie kusoma hapo, alafu tusomee hapo na hapo pia.
Repeat again.
Hapo na hapo ni Warumi 14:2.
Romans.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord.
Ni 14:17.
14:17, Romans.
Anasema kwa maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki.
He says, because the heavenly kingdom is not meat or drink, it's righteousness.
Maana haki huinua taifa, na amani na watu wote na furaha.
Because righteousness exalted our nation and peace with all people and joy.
Furahini katika Bwana siku zote, maana anasema furahini.
Rejoice in the Lord all days. Again I say rejoice.
Mwingine akifika kwa dhiki hana furaha,
When one gets to a problem, he's not happy.
akifikia kwa shida ananena mengi yasiyo na maana mbele za Mungu.
When he gets to a problem, he speaks ill before God.
Hana furaha kwa Bwana. Furaha yake kwa Bwana ni wakati ameshiba na mema yote.
He's not delighted in the Lord. He's delighted at the time he has everything with him.
Na Paulo anasema furahini siku zote.
And Paul said, rejoice all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku zote si za mema.
All days are not of good things.
Wewe unaumia moyo, hata unakwaza mwingine, hata wadhulumu mwingine, hata wafanya mwingine aingie dhambini, anung'unike
You are suffering in your heart, you're oppressing one, you're oppressing one, you're making one to get to sin and murmur
kwa sababu unataka vya dunia hii.
because you want the property of this world.
Basi Wewe hujaelewa la Mungu likoje.
Now then, You've not understood the word of God as it is.
Tusomee hapo.
Read for us.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Ufalme wa mbinguni ni amani, haki, amani na furaha katika Roho wa Mungu.
The kingdom of God is peace, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost.
Sasa unapoishi mtu wa kuumia roho tu, mwingine yeye anasikia kuugua tu moyoni.
So whenever you live one who suffers in your heart, one feels like suffering in the heart
Kuna watu wana hiki,
because people have this and have this.
watu wana hiki na hiki, mbona mimi sijafikia kile?
People have this and this. Why haven't I attained this?
Hana furaha rohoni mwake, analala anaugua.
He's not happy in his soul. He's sleeping, suffering at the same time. Okay.
Nahuzunisha roho wa Mungu.
You are grieving the Spirit of God.
Na anasema
And he says,
ugomvi, ghadhabu, matukano, makelele, uchungu usionekane kwenu,
wrangles, wrath, evil speaking, clamor, bitterness not to be seen in you.
bali haki na amani na furaha,
But righteousness and peace and joy,
kuhesabiana bora,
esteeming each other worthy,
kusameheana ndiko kuwe katikati yenu.
and forgiving one another to be in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo ndio ufalme.
That is the kingdom now.
Na ndivyo Baba hakutafuta hayo yeye.
And that's how our Father never sought for that.
Alitafuta amani ya sisi sote.
He sought for peace with all of us.
Na mama yetu akatutafutia amani.
And our founder mother sought for peace with us.
Hata wasikie uko je na kombo gani,
However, they hear you are crooked somewhere, you've spoken ill somewhere, but our brothers come back, welcome him.
umenena kombo gani, lakini amerudi ndugu, mkaribisheni.
Okay.
Tumkaribishe tena huyo aliyetukana na kuondoka na vita.
We welcome again, he insulted here and left with battles.
Mzee Kimani yuko pale,
Kimani is there.
alikuwa hapa akawa amekosa amani hapa enzi hizo za missionaries, anasikia kuumia roho.
He was here and lacked peace with his place during the era of missionary. He feels suffering in the heart.
Hii imani yaenda pole pole, too slow kama kinyonga.
This faith is moving very slow, very slow like a chameleon.
Jioni saa moja moja nilikuwa nimetoka Mombasa, nimetoka sijui Mariakani kule, keti babu.
At around 7 in the evening, I was coming from Mariakani.
Naona namuona na bagi lake anaenda.
I saw him with a bag.
Nikaja hapa nikaona, nimeona Pastor Kimani kule ameondoka na hasira hapa.
I came here and asked, Pastor Kimani, he has left with the anger.
Anasema naenda.
He says, I'm going.
Na litatoka huku liende huku na mtaniona.
And let it rise and say, you will see me.
Nikivuma injili mbele pole pole tu tu.
You are slow here and slow.
Uganda haijaokoka, nini Kitale wapi?
Uganda is not saved, Kitale and other areas.
Oh, ndio anaenda kuendesha mbele haraka haraka.
Okay? That's why he is going to move it further.
Watu wataingia lini mbinguni tukienda store na
When will people get to heaven? You are very slow.
Hash.
Okay then.
Amekosa amani.
He has lacked peace.
Amen.
Amen.
Haya zi mwaka pu mwaka pu.
Now, after a number of years, I don't know for how long did he stay.
Sijui alikaa miaka ngapi huko. Tukapata ripoti,
We got a report.
pastor wenu anachunga mbuzi huko za tajiri mwingine huko.
Your preacher is herding goats in somebody's home.
Mbuzi.
Goats.
Ni mbuzi na kondoo ulienda kwa chunga. Hao ni ng'ombe na
Was it goats and sheep?
kondoo. Oh, okay. Kondoo wanadamu hao, kondoo hizi za kuchinja. Sasa hiyo ndio mbio hiyo sasa.
Now that is the race now.
Injili ikaenda mbele kwa kuchunga kondoo
The gospel moved forward by herding the sheep.
na mbuzi.
And the goats.
Amen.
Amen. Okay then.
Ni mtu yuko hapa lakini hana amani.
One is here but without peace.
Haya, zi.
Okay then, silence and silence.
Haya, akaja na bagi lake.
Then he came back with his bag.
Ndio huyu.
Is he the one?
Watu mbio kwa mama mwanzilishi wa missionary.
People very fast to the founder mother.
Amerudi nani?
He has come.
Huyo Kimani. Sasa wasema tumfanyeje?
Kimani has come back. Now then, you say we do what to him?
Maana alienda akaambiwa kamtafutieni rumu akae na chakula mpe.
Because he went and he was told, give him the room and the food to eat.
Si ni ndugu alikuwa amepotea amerudi.
Yes. This is a brother who was lost, he's come back.
Maana mama yeye ni wa amani na watu wote.
Because our mother was of peace with all people.
Tungeachiwa sisi tungesema go away.
For us, we would have said, go away.
Lakini mama mwanzilishi na missionary, amani na watu wote.
But the founder mother and missionary, peace with all people.
Na alienda suti ile aliyokuwa nayo ya box box hivi, box box hivi, ndio amerudi nayo, na shati ni ile ile na viatu vile vile vimechakaa.
And he went, the same suit he had, about checked the suit. With the same suit he came back with. And the same shirt, shoes worn out.
Leo ndio yule anang'ara, maana alirudi kwa umoja.
Today is so shiny because he came to the unity.
Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu akae pamoja kwa umoja.
Behold how good it is, brethren to dwell together in unity.
Wewe watoka waenda,
Now you are living and going.
ndio leo anametameta yule.
That's why today is so shining.
Hata akaandika barua, mimi naona utasema ndio, ndio kabisa, kijana ni sawa kabisa.
Even if he writes a letter, you will say, yes, it's very much okay.
Amen.
Amen.
Akaandika barua.
Should he write and get an engagement letter?
Yeye mwenyewe
He himself,
Mungu amemjalia kurudi kwa Mungu.
God has enabled him to return unto him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutulie humu tuko.
So let's be calm here.
Haraka haraka haina baraka.
We don't need to make haste.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukitulia kwa Mungu wetu huyu, kila mmoja aliahidiwa mema kwa Mungu,
When we are settled in our God here, everybody was promised good things by God.
na utayafikia kulingana na nafsi yako.
And will attain them
Unaamini nini?
according to what you believe in your soul.
Nafsi yako unaamini nini?
Your soul, what do you believe in?
Ukitembea, je, nafsi yako inaamini kwamba Yesu atafanya?
When you're walking, does your soul believe that Jesus will do for you?
Maana kinachookoa mtu ni imani yake,
Because what saves somebody is his own faith.
si imani hata ya pasta
Not the preacher's faith.
yako wewe.
Your own faith.
Mhubiri anakutia nguvu kuamini la Mungu,
The preacher will encourage you to believe in the word.
lakini wewe nafsini mwako unaamini nini?
But you in your soul, what do you believe in?
Unaamini haya yangu, shida hizi Bwana ataniondolea.
Do you believe my stuff here? This problem the Lord will take away from me.
Unamwendea kumuomba, nafsini mwako uamini kwamba anaweza kuniokoa na haya.
You go praying unto him, believing that he is able to save me from this.
Unaenda kuombewa, nafsi yako iamini kwamba yeye anaweza kunifanyia haya.
You go praying for, believe that the Lord can do this for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafsi yako inaamini nini?
Your soul, what do you believe in?
Ndio tukiangalia hapa,
That's why when you look in the Bible,
tusomee Mathayo 9:20 mpaka 22.
read for us Matthew 9:20 to 21.
Waandishi watatu
Three scribes,
wanaongea habari za mtu mmoja, lakini huyu anafafanua, huyu analenga lile lengo tayari.
they are speaking about one person, but one is aiming at the point.
Tusomee
Read for us
9:20, 22 Mathayo.
9:20 to 22, Matthew.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka na damu wa miaka 12 alikuja nyuma akauguza upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
And behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment. For she said within herself, if I may but touch his garment, I shall be well. But Jesus turned him about, and when he saw her, he said, Daughter, be of good comfort, thy faith hath made thee whole. And the woman was made whole that very hour.
Ndio mimi husoma alafu nikaangalia.
That's why I normally read and meditate.
Huyu ni mwandishi wa kwanza Mathayo.
This is the first scribe, Matthew, writing about a woman
Anaandika habari za mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu muda wa miaka 12.
who had a blood disorder.
Yeye hakusema mengi.
She never said a lot.
Anasema tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu muda wa miaka 12
He's a woman with a blood disorder
alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi la Yesu.
came from behind and touched the garment of Jesus.
Maana alisema nafsini mwake,
Because she said in herself, once I touch
nikigusa tu neno, alisema nafsini mwake, nikigusa tu upindo wa Yesu nitapona.
the word, she said in her soul, once I touch the hem of garment, I'll be healed.
Phrase hiyo moja hiyo.
That one phrase.
Anaenda kwa Bwana Yesu kweli,
She's going to the Lord Jesus truly.
lakini nafsini mwake anasema nikigusa tu nitapona.
But in her soul, she says, once I touch the hem, I'll be healed.
Ndani ya moyo wake,
In her heart.
nikigusa tu upindo wake, sasa lazima aweke mkono, nikigusa tu nitapona.
Once I touch the hem, he doesn't need to strike his hand on me. Once I touch the hem of the garment, I'll be healed.
Phrase nyingine ya Bwana Yesu
Another phrase of the Lord Jesus
akamwambia, jipe moyo mama, binti yangu, imani yako imekuponya.
said unto her, be of good comfort, mama, your faith has healed you.
Amen.
Amen.
Yeye amekuja nafsini mwake akisema nikigusa tu nitapona.
She has come, her soul saying, once I touch, I'll be healed.
Yesu naye anasema, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya.
Jesus too says, you daughter, be of good comfort. Your faith has made you whole.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ndiye Bwana wa yote, ana uwezo wa kuokoa, wa kuponya, lakini umwendee nafsini mwako wewe unaona, je, shida yangu hii kwa Yesu nikiongozwa, nikiombewa, nitapona, nitaokoka, dhiki yangu hii itaniondokea, hali yangu hii ya kutofaulu na lile Bwana ataniondolea.
Jesus is the Lord of all. He has the power to save and heal. But to go unto him, in your soul, what do you see? Do you feel my problem here? To Jesus, when I'm led, when I'm prayed for, I'll be healed. Will I be saved? My tribulation, will it go away from me? My condition here of failures around, the Lord will take away from me.
Ile nafsi yako, imani yako.
So your own soul, your own faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutofaulu kwangu huku, naamini ya kwamba Bwana Mungu katika Kristo Yesu Bwana wangu ataniokoa.
My failures here, I believe that the Lord, God in Christ Jesus my Lord, will save me.
Nafsi yako inaona hivi, inaona nini?
Your soul is seeing that way. You believe.
Mema hayaji kwa mtu bure.
Good things don't come to someone accidentally.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu unakuwa na amani.
Then you have peace.
Una amani kwamba nitapata.
You have peace that I'll receive them.
Maisha haya ya vita nyumbani yataniondoka.
This life of battles at home, the Lord will take away.
Wewe mwenyewe ujaliwe kuona hivyo.
You yourself be enabled to see that way.
Yesu anasema imani yako, mwanangu, binti, umepona.
Jesus says, your faith, my daughter, your wall, your own faith.
Imani yako. Unaona nini?
What do you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma tena katika Luka au Marko kwanza
When you read again in the book of Luke, Mark 5 first,
5:25 mpaka 34.
25 to 34.
Marko yeye anafafanua zaidi.
Now Mark is elaborating more.
Mathayo yeye hasemi kwamba aligharimikiwa miaka ngapi na waganga na nini na matibabu.
Matthew doesn't say she was taken to the physicians and all that.
Yeye alisema tu mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa muda wa miaka 12
He just said a woman with a bleeding disorder for 12 years came from behind,
alikuja kwa nyuma, lakini aliugua miaka ngapi yeye hasemi.
but she suffered for so many years. He doesn't say.
Lakini pointi muhimu,
But the most big important point, because she said in her heart,
maana alisema moyoni mwake, nikigusa upinde wa vazi lake nitapona.
once I touch the hem of the garment, I shall be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na la Yesu nalo, binti,
And of Jesus too, daughter,
binti, imani yako imekuponya.
my daughter, your faith has healed you.
Jipe moyo mkuu, imani yako imekupona.
Be of good comfort, your faith has healed you.
Akapona tangu sasa.
Then she was healed from that hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuweza kumenyana na watu humu makanisani humu.
That's why we may be wrestling with people here.
Nafsini yake mtu anaona nimerogwa, lakini anakuja kwa Yesu, niombeeni, niongozeni.
He feels he's bewitched, but he's come to Jesus. Pray for me to be led.
Ndio watu kama hao mtu unamenyana nao, nafsi yake yeye mwenyewe haoni kwamba shida hii Yesu anaweza kuniokoa.
There's such a people will be having a very big time with them. In his soul, he doesn't believe this problem. Jesus is able to save me.
Anaona ni uchawi.
He says this is witchcraft.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona unafanya kazi ngumu na mtu kama huyo.
Does you see you're doing a very difficult work with such a person?
Anaona ni kuonewa na watu.
He feels he's being oppressed by people.
Sasa utamhubiria mengi kweli, lakini yale mengi yako yale hayawezi kumuokoa huyo mtu.
Now you will preach a lot unto him truly. But the many you pray unto him won't save him.
Mungu anamwangalia nafsini mwake.
God is looking at his soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya mengi ya Yesu nayo mwenena nayo, yeye kwanza ana imani kwamba Yesu anaweza.
The many of Jesus who speak unto him, first of all, does he believe that Jesus is able?
Maana wewe mhubiri huwezi.
Because as a preacher, you can't.
Una imani kwamba Yesu anaweza.
You believe Jesus is able.
Huyu naye awe na nafsini mwake aone hili langu Bwana Yesu anaweza,
The same person too, in his soul, to see Jesus is able to work on my issue here.
kutafanyika kitu.
Something will happen here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Luka 5.
Read for us Luke 5.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia, Je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema, ni nani aliyekuguza? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno lilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
And a certain woman which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, If I may touch but his clothes, I shall be whole. And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague. And Jesus immediately, knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, Who touched my clothes? And his disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me? And he looked around about to see her that had done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him all the truth. And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace and be whole of thy plague.
Amen.
Amen.
Marko yeye anafafanua zaidi.
Mark is elaborating more.
Waandishi wote hawa, huyo anaeleza undani zaidi,
All the scribes here, this one is telling in deeper,
lakini points ni zile zile.
but the points are the same here.
Alikuja akasema nafsini mwake, nikiagusa mavazi ya Bwana Yesu tu nitapona.
She came and said in her soul, Once I touch the hem of the garment of the Lord Jesus, I shall be healed.
Vile vile mwandishi yule alivyosema.
The same way the other scribe said, the other said, one came from behind
Yule alisema alikuja kwa nyuma akagusa vazi la Yesu, maana alisema moyoni mwake, nikigusa vazi la Bwana Yesu nitapona.
and touched the hem of the garment of Jesus, because she said in her heart, once I touch the garment of Jesus, I shall be healed.
Huyu naye amesema kwa urefu kweli na kueleza undani, lakini point hiyo, maana alisema nafsini mwake, nikiagusa tu mavazi ya Bwana
This one says in length truly and telling in deeper, but the same point. Because she said in her soul, once I touch the garment of Jesus, I shall be healed.
nitapona. Amen.
Amen.
Mwisho wa yote hapo chini Yesu naye anarudia neno lake lile lile, binti, imani yako imekuponya.
At the end of all, Jesus too said, repeating saying, the same word, daughter, thy faith has made you whole.
Mtu anaokolewa kwa imani yake.
One is saved by his own faith.
Wewe ukitembea nafsi yako inaamini nini?
When you are walking, what do you believe in your soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, waona utafaulu?
Do you feel you'll succeed?
Au waona utakufa bila shamba, bila nyumba, bila nini?
Or you feel you'll die without land or house?
Ndio nafsi yako inaona hivyo.
You're suffering there.
Mimi kuna wakati nafsi yangu ilifika kuwaza hivi, lakini nikakataa.
I got to a point and my soul thought that way. But I rejected totally.
Mashetani wanasema 2002 hutaiona.
The devil said, you won't get to 2002.
Nafsini mwangu nikakataa, sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
In my soul, I refuse as not called to die from the disease of a curse.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me, I have life and have it abundantly.
Shetani toka mbele yangu.
The devil, get out of my face.
Maana Yesu alikuja kuniokoa na dhambi zangu.
And Jesus said, he came to save me from my sins.
Angeniacha kwetu huko, nilikuwa sijui kweli hii.
He would have left me in the village. I never knew the truth there.
Leo nimeifahamu kweli kwamba mabaya yanapata mtu kwa dhambi zake.
Today I've known the truth here, that evil come to one because of his own sins.
Hata nimefundishwa uchungu wa rohoni kwa wazazi na matendo maovu ya anasa
I've been taught there. Spirit vexation to my parents and all evil deeds, pleasures,
na nimeungama na chuo kinasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe.
and I've confessed them. And the Bible says, when we say we no sin, we deceive ourselves.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuokoa na dhambi zote.
When we confess our sins, he is faithful and righteous. He will save us from all sin.
Wanaambiaje nitakufa na magonjwa?
How do you tell me I'll die from the disease of a curse?
Yatapona yote.
They'll all be healed.
Kufa kuko ni kwa Mungu mwenyewe.
Death is there of God himself.
Nikakataa nafsini mwangu.
I rejected it in my soul.
Wakati ndio asma imekuwa chronic kabisa.
At a time, asthma is so chronic and serious.
Yesu alipoona nafsi yangu akasema, mwanangu Rimba, imani yako imekuponya, enda zako usiwe na asma tena.
When Jesus saw in my soul, he said, my son Rimba, your faith has healed you. Go away, don't have asthma anymore.
Nikapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ai, ilikuwa ni kwe
Okay then. I was breathing in congestion.
mafua huja,
Some flu come, but asthma was so serious.
lakini asima ile kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Nikakataa mimi katika nafsi yangu.
I rejected it in my own soul.
Nafsi yako wewe mwenyewe.
Your own soul.
Na ndio watu wako humu unasumbuana humu kila Jumapili yuko kitini.
And that's why people are here every Sunday for counseling.
Nafsi ya mtu huyu inaamini nini hapa ndani yake?
What does he believe in his own soul?
Maana Yesu hayuko mbali.
Because Jesus is not far.
Bwana yuko karibu na sisi.
He is very close to us.
Mbona awe mbali na huyu mtu?
Why should he be far from this person here?
Anakuja kweli
He comes truly
kwa wandugu na wadada wamuombee, lakini hapa nafsini mwake anaamini nini?
to brethren to pray for him, but in his soul, what does he believe in?
Anaona mimi uchungu huu na vita hivi, nitaokokaje mimi?
He is seeing all this bitterness and battles.
Hata naambiwa mimi nikitaka amani nini we na amani, nikitaka kupona nini we na amani na mume wangu.
How shall I be saved? I'm told this and this and this, that I need to have peace with my husband.
Je, hali zile alizonazo mume wangu, mke wangu au mkaza mwana wangu, nawezaje kuokoka na uchungu?
The conduct of my husband or my wife or my daughter-in-law, how can I be saved from bitterness?
Nafsini mwake yeye mwenyewe hana imani kwamba anaweza kutakasika na dhambi hii,
In his soul himself, he doesn't believe that he can be cleansed from this.
lakini anakuja kana kwamba aamini.
But he comes as if he believes.
Utaona hapati.
Nothing will happen there.
Hata mkaomba mara mia ngapi hakuna kitu kitafanyika.
However you pray hundreds of times, nothing will happen.
Maana mtu anaokolewa kwa nafsi yake.
Because one is saved by his own soul.
Tena Yesu hapo la mwisho alilosema, binti, imani yako
Again, Jesus again, what he said lastly, daughter, your faith,
si yako wewe Yesu, yako wewe mwenyewe.
not of Jesus, yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Amba ni wewe pastor, yako wewe.
You are yours.
Mimi naamini tayari mimi kwamba yote yanawezekana kwake yeye aamini, lakini wewe unaamini nini?
I already believe that all are possible to him who believes. But you, what do you believe in?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio phrase hiyo hiyo tena hapo hapo.
The same phrase.
Ukisoma 28, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
When we read 28, because she said, once I touch his clothes, I shall be well.
Hivyo hivyo Mathayo alisema hivyo.
The same way Matthew said that, because she said in her heart, once I touch the garment, I'll be healed.
Maana alisema moyoni nikigusa mavazi mimi. Tena la mwisho Yesu napo akamwambia, ukisoma hiyo 20 na 34, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani.
Again, the last phrase, Jesus, when we read 34, said unto her, daughter, your faith has made you all. Go in peace.
Imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani.
Your faith has healed you. Now go your way in peace.
Imani yako.
Your faith.
Wewe ukitembea unaona nini?
When you walk, what do you see?
Msichana ukitembea waona nitaolewa, au waona miaka hii mimi 34, 30, waona nimepita miaka.
As a girl, when you walk, do you feel I'll be married? Or you say now 34 years. You see now I've passed all the years.
Agano la Mungu linasema mtu ataacha baba na mama.
The covenant of God says you leave your father and your mother.
Sasa ili hata ahadi hiyo itimie kwako, kwani wewe waona agano la Mungu litatimia kwako?
Now, for the promise to happen unto you, do you see that it will come and pass in you?
Nafsi yako unaamini ahadi ya Mungu
Your own soul. Do you believe in the promise of God
kwamba itafanyika kwangu?
that will happen unto you?
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Denial of good things doesn't mean you've missed.
Zipora
Zipporah,
aliyeolewa na Musa, haleluya,
who was married by Moses, hallelujah,
alikuwa na dada zake sijui wangapi huko nyuma, wengi
she had her many sisters.
wakakaa kwa disco, kwa karamu ya Musa achague mmoja wao.
They stayed in a festival for Moses to choose one.
Wakagharimisha baba yao,
They got their father to a lot of cost.
haleluya.
Hallelujah.
Wakaenda saluni,
And went to the salon.
hata mavazi yale ya heshima ya ngaya kufika huko akasema mavazi ya kizee.
Even the honorable long dress, they said this is so old and past in time.
Ukiangalia ile sinema kabisa original ile,
Look at that cinema, the original one.
walienda saluni wakatafuta mavazi ya humu,
They went to the salon and sought for the dresses.
tena yanaonyesha kila kitu.
Again, they are halfway naked.
Wakaenda saluni wakaweka nywele zimekweteka huko,
They went to the salon and plaited their hair.
na midomo ikapakwa rangi na kucha nazo,
And all the lipstick, the nails too.
mambo ambayo Musa hayamo moyoni mwake.
Things that are not present in Moses' heart.
Tulipelekwa sinema kule Mombasa, Regal Cinema,
We were taken to Mombasa in the cinema by the father missionary one day.
na baba missionary siku moja.
Alikuwa akitukataza sinema nyingi nyingi sana hapa Mariakani.
He used to stop us to go to the cinema, many of them.
Lakini aliposikia kuna sinema ya Musa huko Mombasa, alitutia kwa lori ile gari ya kwanza, lori ya kwanza ya
But when he heard there's a cinema in Mombasa, he got us to a lorry, the first lorry we had here.
akatupeleka huko, maana alijua hiyo sinema itatufundisha.
He took us because he knew that cinema will teach us.
Sasa wanacheza, wazee wamekaa na Musa yuko hapa.
Now they are dancing, the elders are seated and Moses there.
Naona wanalala chale.
You see them sleeping, but then they come and raise their legs.
Alafu anakuja miguu juu. Miguu juu na hiyo nguo ni ya huru.
The legs up and the dress is short.
Hata wazee wanasema,
The elders say, truly here.
we Musa uone.
Moses, don't you see one here?
Ukiangalia sinema Musa, si ukwambie nikuonee.
When you see that cinema, Moses, tell me to show you one.
Wazee siku ile walirudi nyuma.
The elders that day backslid.
Kuokoka kuliwekwa kando.
Salvation was set aside.
Jioni ilifika, Musa hajaona wa kuoa.
The evening came, Moses has not seen one to marry.
Mpaka saa 11 ikafika.
To late 5.
Wanamuuliza, je, namna gani?
They are telling him, what is the case here?
Anasema sijasikia wa kuoa.
He says, I've not seen anyone to marry here.
Ndio baba kamwambia, basi nawe bado yule mkubwa wa hao wote yuko?
That's why the father told him, now the one remaining is the eldest.
Hata Musa alikuwa amesahau. Yuko wapi?
Where is she?
Zipora.
Zipporah.
Si leo wewe ndiwe mchungaji, Musa ndiwe mchungaji wa kondoo zangu na ng'ombe.
Today, you'll be shepherding the sheep.
Sasa yeye ameona kila mmoja anataka kuolewa.
Now, he has seen everybody wants to be married.
Ilikuwa leo kondoo, mbuzi ni zishinde hapa bila kufunga.
Today, the sheep and the goat was not to stay here.
Hata yule yule kitinda mimba naye alikataa kwenda kuchunga.
Even the last born too refused to go in her.
Na hata Afrika hii wasichana wakiwa wengi ndani ya nyumba, imani ni kwamba kuolewa ni anze yule mkubwa.
And even in Africa, when girls are many in the house, they believe that the first one should be married first.
Ijapokuwa kwa Mungu leo hatuna sheria hiyo,
Though to God we don't have such laws today.
lakini ilikuweko wakati huo.
But it was that time.
Hata yule mdogo naye anaenda saluni.
Even the last one to go to the salon.
Zipora akasema wacha mimi nikachunge baba.
Zipporah said, let me go and shepherd.
Kuolewa ni agano la Mungu.
Marriage is a covenant of God.
Kama Musa alipangwa ni wangu, Mungu mwenyewe anajua.
If Moses was planned to be mine, it's God who knows.
Musa akasema mimi sijaona hapa.
Moses said, I've not seen one here.
Maana Zipora nafsini mwake aliamini ahadi za Mungu.
Because Zipporah in her soul, she believed in the promise of God.
Alimwamini yeye aliyeahidi kwamba kuna kuolewa, haijalishi miaka ngapi, haijalishi umri.
She believed in him who promised that there's marriage. It doesn't matter the number of years. It doesn't matter the age.
Anasema utaacha baba na mama, utaambatana na mume, mtakuwa kitu kimoja.
He says you leave your father and your mother and be cleaved to your husband and be one body.
Yuko wapi aaminie hilo nafsini mwake, na aenende katika njia za haki, aheshimu baba na mama, atende haki.
Where's one who believes this way? In her soul. And to walk in the righteous ways. Honor the father and the mother. And do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Zipora akaamini hilo.
Zipporah believed that way.
Musa akasema sijaona yoyote huko.
Moses said, I've not seen anyone to marry here.
Ambiwa basi yuko huko mikoroshoni,
He was told, there's one down there
huko shambani huko anachunga ho.
in the field herding.
Zamani hizo ilikuwa kama unataka kuchumbia msichana, ni ukimsalimia unamvika pete.
And in the past, when you used to engage a girl, you shake her and put a ring on her finger.
Zipora akaona Musa anakuja huko msituni, Musa unaenda wapi?
Zipporah saw Moses coming in the field. Moses said, where are you going? Okay.
Akimwangalia hayo macho si ya ukora.
Looking at the eyes, they're not seductive.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Nimekuja kusalimia tu.
I've come to greet you.
Oh.
Okay.
Haya.
Okay then.
Amevaa mavazi ya kwenda kuchunga, si nguo za humu mapaja yaonekane,
With the herding dresses, not half naked dresses, the thighs are outside.
nguo za kuonyesha TV.
The clothes that are halfway naked.
Ndio amevaa mavazi yale yale kabisa ya kwenda kuchunga, na viatu vyale ni vile vya tairi ili asidungwe na miba.
That's why she's having the herding dresses and the tire type of shoes, lest she's pricked by a thorn.
Tena mchumba anamfuata huko porini hivyo.
And again, the fiancé goes to her.
Bwana asifiwe Zipora.
Praise God, Zipporah.
Haya.
Okay then.
Unanisalimia?
You are greeting me.
Akajihadhari.
She was cautious.
Hata akaona na vikwa pete gi.
No.
Haya.
Then a ring was put on her finger. That is it.
Ndugu zangu wote mimi ndio mimi.
All my sisters, you've seen me. Yes.
Musa akarudi nyumbani.
Moses went back home. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuona unacheleweshwa, kumbe unacheleweshwa, kumbe umepangiwa mji, umejaa mali, unataka mtu aliyekomaa akili.
You can see you're delayed because a home is prepared for you, full of property. It wants one was matured.
Si wale wa kutafuna bigijii tu, hata wamesahau kuangalia kuku zataka kupewa wishwa.
Not those who chew gum and the husband to come late in the evening.
Mpaka mume aje jioni ndio angalie hizi kuku mbona zimeshinda na wishwa hizi.
Now, check on this chicken here.
Kumbe umeshinda kutembea huko madukani tu huko.
Yet to stay the whole day walking in the market.
Maana tangu kwenu ulikuwa mtu wa kutembea huko na huko na huko.
Because from your home you used to walk around.
Hata umeolewa tena wa madukani madukani.
You're married again, but feeling like walking around.
Ndio unacheleweshwa ili ukomae akili.
That's why you're delayed, at least you mature.
Haleluya! Kwa hivyo kuchelewa sio kukosa.
Hallelujah. So being late doesn't mean you've missed.
Ndio baba Misha alikuwa akasema kuchelewa kupata mema sio kukosa, ni umechelewa lakini hujakosa.
The father missionary used to say, lateness to get good things doesn't mean you've missed. You are late, but you've not missed.
Angalia waliopata walitembeaje, walifanya nini, walitumikia Mungu vipi katika uchache wao.
Look at those who received how did they walk, what did they do, how did they serve God? In the little they had, they didn't wait for the riches.
Hawakungoja wawe na vingi, hawakusema walio na vingi wacha watumikie wao.
They didn't say those with plenty to serve.
Kanisa la jengwa nao wanashiriki humo humo na mia zao hizo,
The church is constructed, they also partake with the little they have.
wanamtolea Mungu zaka kwa uchache wao.
They give unto God tithe with the little they had.
Amen.
Amen.
Mwisho nao, kwa sababu umeshika njia ile ya baraka, utafikia baraka kama wengine.
Later in them too, because you are taking away of blessings, you will get to blessings like someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Binti, imani yako
Daughter, your faith
imekuponya, enenda zako kwa amani.
has made you all. Go thy way in peace.
Mwandishi mwingine ni Luka naye 8:43 mpaka 48.
One scribe too is Luke 8.
Maneno yale yale Yesu anasema, binti, imani yako.
The same, daughter, thy faith.
Haleluya.
Hallelujah.
So kinachookoa mtu, mfundishe watu nafsini mwao wajaliwe kuamini, na ndivyo tulivyoanza.
So what saves somebody? Teach people in their souls to be able to believe. And that's how we started.
Hakika ya kupona, hakika ya kupata mema, huku ukitia matendo, uamini mema, alafu utie matendo mema yanakujeje kwa Mungu?
Certainty to be healed, the certainty to get good things, and putting into action. You believe in good things, and again you put into action.
Si kwa kuyangoja tu, kwa kutenda mema.
How do, not only waiting for them, you do good at the same time.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Because the Bible says, give people things you shall be given to.
Leteni zaka mbili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, nami nitawafungulia madirisha.
Bring tithe food to me in my store, and I open the windows for you.
Nafsini mwako kweli unaamini baraka, unaamini mema, tena uwe na matendo.
In your soul, truly you believe in good things and blessings. And again, have the works to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 8:43 teremke hapo.
Read for us. Luke 8:43 downwards.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake akaguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyeniguza? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumguza na jinsi alivyoponywa. Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
And a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him and touched the border of his garment, and immediately her issue of blood stanched. And Jesus said, Who touched me? When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitude throng thee and press thee, and sayest thou, Who touched me? And Jesus said, Somebody hath touched me, for I perceive that virtue is gone out of me. And when the woman saw that she was not hid, she came trembling and falling down before him. She declared unto him before all the people for what cause she had touched him and how she was healed immediately. And he said unto her, Daughter, be of good comfort, thy faith hath made thee whole. Go in peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa huyu
Here,
ukisoma 44 anasema mwanamke huyu alienda kwa nyuma
when you read 44, he says, the woman went from behind
akaugusa upinde wa vazi lake,
and touched the border of his garment.
mara hiyo damu ikakauka.
Immediately her blood dried up.
Mara hiyo kutoka damu kwake
That very time, her bleeding
kulikoma.
stopped.
Amen.
Amen.
Alienda kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake.
She went from behind and touched the border of his garment.
Yeye hakazi kwamba alisema moyoni mwake,
He doesn't say that he said in his heart.
lakini la Yesu la mwisho kabisa
But the last word of Jesus,
48 anasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
48, he says, he told her, daughter, your faith has made you well.
enda zako kwa amani.
Go thy way in peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema moyoni mwake, nikigusa tu upinde wa Bwana Yesu nitapona.
She said in her heart, once I touch the border of his garment, I'll be healed.
Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako kwa amani.
Jesus told her, daughter, your faith has healed you. Go thy way in peace.
Nafsi yako inaamini nini?
Your soul, what do you believe in?
Maana mtu huokolewa kwa imani.
Because one is saved by his own faith.
Ukitembea unaona nini?
When you walk, what do you say?
Huo ndio wokovu wako.
That is your salvation.
Mimi nikaona kwamba sitakufa na magonjwa haya.
I saw that I won't die from the disease of a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Makaratasi nimefunga huko na huko, ni mavumbi, visima.
I've covered the house with polythene papers.
Nafsi yangu nikaamini ya kwamba siku moja nitalala nyumba ya kudumu.
In my soul, I believe that one day I'll sleep in a permanent house.
Nikaiona bado iko Lamu.
I saw that house. At a time, it's still far in Lamu.
Imani.
Faith.
Haleluya. Yaliyo hapa ni makaratasi.
Hallelujah. What is this?
Mimi nikaona nyumba iko Lamu.
Polythene papers. I saw a house far from Lamu.
Siku moja nitalala ndani, na niko ndani leo kwa jina la Yesu.
One day I sleep in, and I'm inside right now.
Huwezi kupewa maneno ambayo wewe mwenyewe huoni yako, nafsi yako haioni,
You can't be given good things you don't see. Your soul doesn't see that way.
hayaji.
They won't come.
Hata ukaombewa mara 100
However, you have prayed for 100 times.
unaona nini?
What do you see personally?
Haleluya.
Hallelujah.
Haviji tu kwa bahati,
They don't come by chance.
maana vilikuwa vaenda kwa mwingine, vije kwako tu.
Because they were going to someone and they divert.
Kwani wewe nafsi yako inaamini
Does your soul believe that way?
kwamba Yesu anaweza hili?
That Jesus is able to work on this?
Waona hivyo?
Do you see that way?
Unatarajia hivyo?
Do you expect that way?
Unatumaini hilo?
Do you have that hope with you?
Watarajia hilo moyoni mwako?
Do you anticipate that way? In your heart?
Wasema sasa kazi gani hii?
You say, now which type of work is this?
Tangu nihubiri au tangu nikae humu kanisani miaka inaenda.
From the time I stay in church, the years are moving and moving.
Oh, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Vyote ni vyetu.
All belong to us.
Dhiki iko, kutofaulu kuko, lakini Mungu akuone nafsini mwako, waona nitapata.
Tribulation is there. Failures are there. But God to see you in your soul. You see, I'll receive.
Yesu alikuja kuniokoa, alikuja kunitoa katika dhiki hii na udhaifu huu.
Jesus came to save me. He came to take me out of this tribulation and this weakness.
Alafu sasa tena unatubu dhambi na kuacha.
Then now again, you repent sin and forsake it.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Follow peace with all people.
Ndani ya moyo wako usiwe na neno na mtu.
In your heart, don't have anything against anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajitenga na dhambi.
You separate yourself from sin.
Napenda watu na kutenda haki, naacha dhuluma, amani na watu wote.
You love people and doing righteousness. You forsake oppression. Peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika Marko, tumalize na Marko 11 anza 23.
That's why it says in Mark,
Yesu akawaambia watu, wanafunzi wake, ninyi mkiwa na imani kiasi ya chembe ya haradali,
Jesus told people, when you have faith the size of a grain of a mustard seed,
mtauambia
you'll tell
mlima huu ng'oka
this mountain to be plucked
ukatupwe baharini,
and be thrown onto the sea.
na mfanye hivyo msione shaka moyoni mwako,
And you do that way without any doubt in your heart.
itakuwa hivyo,
It will happen to be so.
yatatukia hayo.
That will come to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 23.
23.
Marko 11:23.
Mark 11:23.
Amini nawaambia, yeyote atakaye ambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, Aminini ya kwamba mnayopokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa na neno juu, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Where therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if you've aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if he do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia yeyote atakayeamini
He told them, whoever will believe
anaweza kuambia mlima huu ng'oka na uende baharini,
can tell this mountain be plucked and be casted to the sea,
na moyoni asiwe na shaka, yatakuwa kama alivyosema.
and his heart not to be doubtful. It will happen as he said. A mountain.
Mlima wa Mwangea ule ulio huku Durumani huko,
Mwangea Mountain in Duruma land here.
uambie ng'oka uende na kutaka uwe Mwareni huko,
You tell it, be plucked. I want you to be in Mwareni.
na huyo mgeni.
Then it moves to Mwareni.
Hata watu washangae leo kumetokea nini?
People to be surprised today, a mountain. What has happened today? Okay.
Mlima huu umetoka wapi?
A mountain from where? Okay.
Alafu wakisikia taarifa habari inasema kuna mlima umeng'oka wa Mwareni, wa Mwangea.
Then again, to hear the report say, there's a mountain plucked from Mwangea.
Muujiza huu.
A miracle that is.
Wakisikiza tena Wamarekani wanasema kuna mlima umekuja umepandwa huko Mwareni.
When they listen to Marekani again, there's a mountain planted in Mwareni.
Yaani uling'oka huko kaja huko.
So it was plucked from Mwangea to Mwareni.
Nani aliyesema hivi?
Who said that?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikaamini, sikuitwa kufa na magonjwa ya.
I believed. I was not called to die from the disease of a curse.
Na nikawa na kifungu changu, nitakwambia hata uchoke nitasoma.
And I had my verse. However you're tired, I'll read it and over.
Zaburi 128 nilikuwa nikasoma saa yote.
Psalms 128, I used to read every time.
Nilikuwa nasoma hapo mahali namaliza mpaka huko chini.
I used to read that verse downwards.
Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako,
Your wife shall be like a fruitful vine in the rooms of your house.
na wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
And your children will be like olive shoots surrounding your table.
Sina meza saa hiyo.
I don't have a table that time.
Niliazima kadude kameza kama kadude haka.
I had a very small table from
Kama Mr. Ndoro mjomba wake Pastor Charles ameweka viguu kama vya sungura hivi.
Mr. Ndoro, the uncle to Charles, with very small legs.
Namwambia mazee, nisaidie hii meza anga, maana mimi nafunga harusi.
I told him, man, help me with this table here, because I'm solemnized very soon.
Mimi mwataka mfunga harusi, nyumba imejaa masofa seti, hata mwachukua madeni sijui.
You want to be solemnized, the house is full of sofa sets.
Mimi nilianza na kameza kama sungura, ukiweka sahani moja ya chakula kameanguka gada.
I started with a table. When you put a plate, it falls down.
Nikaamini meza zitakuwepo na sofa seti na
I believe the tables will be there, the sofa set.
lakini ikawa sasa ni safari kutoka kwa kupangisha mpaka ya makaratasi
But now it was a journey from renting to a house covered in polythene papers.
mpaka uende safari.
You have to travel some distance.
Amen.
Amen.
Kaweka
When you put a plate, it falls down.
sahani, usipoangalia gede, sima imeanguka.
You put, if you're not cautious, it falls down.
Tunapangusha na pole.
Okay, sorry.
Sasa mwingine ni akae huko kitandani na mwingine yuko kwa kameza hapo.
Now one was to sit on the bed and one on the table here.
Maana hata viti hakuna.
Because no chairs there.
Ni stulu moja tu.
There's only one stool.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nafsini mwangu nikaamini Bwana Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi,
But in my soul I believe the Lord God of the Father, missionary and the founder mother.
akili zake hazina mipaka.
His understanding has no limit.
Yeye ni Bwana Mungu wa kuokoa, huinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu.
He is the Lord God who saves. He exalts the weak from the dust and make them sit with the princess.
Ile laana imenizuia, sijapona kamili, niko katika fedheha hizi.
The curse hindering me, I'm not healed completely.
Bwana atanisamehe, Mungu nisamehe
I'm in this dismay. The Lord will forgive me and save me. God forgive me
kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi wangu.
for the spirit vexation to my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nafsini mwangu kaamini sikuitiwa fedheha.
But in my soul down, I believed I was not called for dismay.
Niko kwa makaratasi naimba imo ngovo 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 ya ajabu damu
I'm in the polythene papers, but singing there's power in wonderful power.
wa Yesu, ngovo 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 ya ajabu.
In the blood of Jesus, there's power in wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Ngovo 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 ya ajabu damni wa Yesu.
Power in wonderful power. In the blood of Jesus, weeping at the same time.
Huku machozi yananitoka. Paulo anasema ile imani ulio nayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe, si kwa mwingine, si kwa mkeo wala kwa mumeo wala kwa babako, kwako wewe mwenyewe vitakuwa vyako kweli.
Paul says, the faith you have should be in your own soul. Not your wife or your husband, but to you as a person. They shall be yours.
Nguvu ya ajabu.
Power and wonderful power.
Mungu nisamehe kwa kuzika baba na yuko hai, unitoe kwa kaburi hilo.
God forgive me for burying my father at a time he's living. Take me out of that grave and weeping that time.
Huku natoka machozi Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
The Bible says some die because of spirit vexation or to see good things.
Shida hizo na fedheha hizo sikuona mtu ndiye sababu, ni dhambi zao.
All those problems, I didn't see anyone to be a cause to me. My own sins.
Kama yule mhalifu msalabani, niko hapa kwa makosa yangu.
Like that robber on the cross. I'm here due to my trespasses.
Hulaumu mtu moyoni.
You don't blame anyone in your heart.
Kinasema mnaposali aminini mmepata, vitakuwa vyenu.
It says, when you supplicate, believe you receive them.
Lakini mnaposali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
And again, when you pray, forgive if you've aught against any.
Hayo umejaa vita na mke, hata mke waweza kumwacha njaa uondoke
Now you are full of battles with your wife. You can even leave your wife without food and go with all the saving you have.
na akiba yote, na huko uendako unakarangiwa mayai na kila kitu.
And where you're going, you are fried for eggs and everything.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Jumatano kama ya leo hapa mkuu ni Yesu Kristo Bwana.
Such a Wednesday like today, the Master is Jesus Christ.
Linachinja huko na huko na
It's cutting both sides, all sides, everywhere.
kila mahali. Chukua lako.
Take what belongs to you.
Mzee amesema hivi.
Our elders say that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro akasema tumeacha vyote tutapata nini?
Peter said, we've forsaken all.
Maana amefika kwa upungufu.
What will we gain? Because they go to shortages.
Ukisoma Mathayo 19:27 hapo utasoma mwenyewe.
When you read Matthew 19:17, you read your own time.
Ndio kazi yoyote ile, kuna wakati itafika unafika kwa magumu.
That's why any work you do, you'll get to hardships one time.
Yesu akajua hao wamefika mahali wameanza kulegea, shaka imeingia.
Jesus knew these people have got to hardships. Doubt has come in.
Tuliacha vyote, nyumba zilikuwa zinashiba, maana tunavua samaki.
We forsook all. The houses were satisfied because we had to catch fish.
Leo watoto wanalala njaa kivipi?
Today the children are going without food.
Yesu akasema, Petro, aachaye baba na mama na mke na shamba na ndugu wa kiume na wa kike, mara 100 tena kingdom atapata.
Jesus said, Peter, one forsaking the father and the mother and the land and farms and all the brothers and sisters 100 times, and again the kingdom, he'll obtain it.
Akasema, oh, hata ufalume kwisha, twende mbele Bwana Yesu.
He said, so that is the case. So the kingdom too. That is it. Let's move forward, the Lord Jesus.
Akaambiwa shika funguo.
He was told to take the key here.
Nafsi yake ikarudi kuamini.
His soul was restored to believe.
Wewe nawe ulianza vizuri, leo umejaa shaka.
You too started very well. Today you are full of doubt.
Mwambie Bwana, nimefika mahali nimeingia shaka.
Tell the Lord, I've got to a point of doubt.
Nimefika mahali nimekuwa mtu wa maneno mengi kama Petro.
I'm one of prating like Peter.
Huisha ndani mwangu nafsi yangu, uipe kukuamini wewe Kristo Yesu kwamba wewe ni Bwana.
Restore in me my soul. Give me to believe in you, Jesus Christ, that you are the Lord.
Tunaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa kina Petro walipofika mahali wakasema tutapata nini?
If Peter got a point and question,
Kwa hivyo nyakati kama hizo ziko kwa mshirika, kwa mhubiri, kwa kila mtu.
so such a times are there to everybody.
Utafika mahali shaka itafika, itaingia.
You'll get to a point doubt will come in because hardships around you.
Maana hili ni gumu, hili ni gumu ile. Lakini ujaliwe nafsini mwako kuamini haya yote yako, sianzi mimi kuyaona.
But be enabled in your soul to believe all this is present. I'm not the first one to experience this.
Bwana atafanya.
The Lord will make it happen.
Haleluya. Na shetani ndiye hutia hofu, shaka.
Hallelujah. It's the devil that brings doubt and fear.
Mwambie Bwana, huisha nafsi yangu iwe nafsi iaminiyo ahadi yako, uniondolee shaka maishani mwangu.
Tell the Lord, restore my soul to believe in your process. Take away doubt from me in my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, ulituitia mema, baraka, amani na uzima, lakini unaona watu wako Bwana wamefika mahali shaka imeingia, maana walifika mahali kwa hiyo magumu, kwa dhiki, shetani akapata nafasi kutia shaka. Na kusihi Baba wa mbinguni, Ukatie nguvu, ukahuishe, ukatie uvivio mioyoni mwa nafsi za watu wako walio hapa, walio nje, ukaponye kila shaka iliyoingia, uhuishe mioyo yao, nafsi zao zikuamini wewe kwamba ni Bwana. Mioyoni mwao muumbike ile hakika kwamba wewe ni Bwana, ili wasiwe humu kwa hasara. Uliwaitia mema, uwatakase kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, watende haki chini ya jua kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na baraka za hapa duniani. Angalia, shaka imeingia, shetani alitia shaka. Tia nguvu watu wako kama ulivyotia nguvu Ayubu. Kwa Bwana tupate mema, je mabaya tusipate? Hakukutenda dhambi, nafsi ya Ayubu ikaamini. Hata katika dhiki aliamini kwa Mungu utapitia mabaya. Hilo halikumfanya aone Mungu si wa mema. Nafsi yake ikaendelea kumwamini Bwana Yesu. Umba ndani ya watu wako walio hapa, wadogo wakubwa, vijana kwa wasichana, wamama kwa wazee, walio karibu hata walio mbali, nafsi zao zikuamini wewe Mungu wa mwanzilishi na Kristo Yesu Bwana wetu, kama Shadraka, Meshaki na Abednego walivyoamini na ukawaponya na wakatoka salama katika tanuru ya moto. Asante Bwana Yesu kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, je, ni wewe umefika mahali umekata tamaa, umeingia shaka, umejaa uchungu uko, lakini ni kwa vile tu niende wapi?
Beloved, loved by the Lord Jesus, are you the one who has despaired in life? You've got to doubt. You are full of bitterness. You are there, but it is because where else to go?
Hilo kutokuamini kwako hakubadilishi uwezo wa Bwana Yesu.
That your disbelief doesn't change the power of Jesus.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele, na hatabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever, and he'll never change.
Mwambie Bwana, nafsi yangu hata nione mema yale, nafsi yangu ilikuwa na hakika na kuamini.
Tell the Lord, my soul, for me to see these good things, my soul was certain to believe in you.
Leo nimejaa shaka Bwana,
Today I'm full of doubt, Lord.
niumbie nafsi, niregeshe nafsi mwangu, moyoni mwangu nafsi yangu iwe ile iaminiyo,
Restore in me a soul, in my heart and my soul, to be believing,
iwe ile yenye hakika iaminiyo ahadi zako.
to be certain and believing in your promises.
Nisikujie kukuomba huku nina shaka,
I should not come pray with doubt.
nisiende kwa ndugu kutafuta msaada huku nina shaka, maana kiokoacho ni imani yangu.
I should not go to brethren seeking for aid with doubt, because what saves is my own faith.
Yesu akasema, binti, imani yako, binti, imani yako, mama, imani yako.
Jesus said, daughter, your faith. Daughter, your own faith. Mama, your own faith.
Mwingine akaenda kwa Bwana Yesu akamwambia, nimepeleka wanafunzi wako, mwanangu hawakuweza, wewe ukiweza.
One went to the Lord Jesus and said, I took to your disciples, my son, they could not do anything. If you are able, if I'm able, you mean, all are possible to him who believes.
Mimi nikiweza, yote anawezekana kwa yeye aamini. Akasema, nisaidie kutokuamini kwangu.
She said, help me my unbelief.
Akakubali mimi ni mtu wa shaka.
She accepted I'm one of doubt.
Hata wewe nawe usicheleweshe ahadi za Mungu kwako.
You too. Don't delay the promise of God unto you.
Mema ni yako, usikate tamaa ndugu, mzee, mama, msichana, mvulana.
Good things are yours. Don't be discouraged. Men and women.
Tumuombeni Bwana Yesu.
Let's pray to the Lord Jesus.
Asante Baba, tukushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi, Baba Mungu wa missionari, katika jina la Bwana Yesu. Nakushukuru Baba, ulianza vyema kwetu, mfalme wa mbinguni, tuokoa. Angalia shaka imeingia ndani ya watu, shaka imeingia ndani ya watu wako, hawaoni mema tena, hawaoni usalama tena, wamejaa hofu na wasiwasi. Ndio maana hujidhihirishi kwao. Ponya shaka Bwana, samehe kila uchungu wa rohoni ulioingia, shaka, hofu, maneno mengi. Karegeshee watu wako uthabiti wa imani, uthabiti wa imani uregeshee watu wako, waregeshee watu wako Bwana uthabiti wa imani, nafsi zao zirudi kukuamini wewe, kuwa na hakika, walio hapa, walio nje, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi.
Nakushukuru Baba wa mbinguni kuisha mioyo ya watu wako, nafsi zao kukuamini wewe, kuponya shaka katika mioyo ya watu wako, wakubwa kwa wadogo, wakuamini wewe Bwana, kwa jina lako takatifu. Sante kutenda kutimiza. Walio hapa, walio nje, Bwana ponya. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega ni wewe Kristo Yesu, mwanzo na mwisho. Waamini hivyo kwamba wewe ni mwanzo na mwisho. Uondoe hofu, woga, shaka, nafsi zao rudi kukuamini wewe, Mfalme wa mbingu na nchi, uliyewapa Shadraka, Meshaki na Abednego nafsi za kuamini, uliyempa Danieli kuamini, uliyempa Ayubu kuamini, uliyempa Baba Mishna na Mama Mwanzishi kuamini. Asante Mfalme wa mbingu na nchi, tukushukuru. Jalia nafsi walio hapa, walio nje, wajalie nafsi zao kuamini, maana kinachookoa mwanadamu ni imani yao, hakika ya moyo wake. Macho yao yaone mema, waumbike macho moyoni yaonayo mema, yaonayo kufaulu, maana wewe ndio uliyetupa ufaulu, wewe ulitushindia Baba. Lione kuumbike macho yaonayo kufaulu, yaonayo kushinda, yaonayo kuokoka, yaonayo kusamehewa. Asante Bwana Yesu kutenda, maana hatuwezi wenyewe. Imani ni kipawa unachompa mwanadamu. Asante Bwana kutenda kutimiza. Nakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Kuwajalia watu wako uthabiti wa imani, nafsi zao zipewe kuamini ahadi zako, shaka hofu iwaondokee kwa jina lako takatifu. Asante Bwana Yesu nakushukuru. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Wakaenda kwa Bwana Yesu vipofu wawili, uturehemu Bwana mwana.
Two blind people went to the Lord Jesus, have mercy upon us.
Akaingia ndani ya nyumba, nao wakaingia humu, uturehemu mwana wa Daudi.
He got to a room, they also got inside. Have mercy upon us, son of David.
Ukisoma Mathayo 9:27, akawauliza, mnataka je, mnaamini mimi naweza kufanya hili?
When you read Matthew 9:27, he asked them, do you believe I'm able to do this?
Naam, kwa imani yenu mpate.
Yes, Lord. By your faith, receive your sight.
Macho yao yakafunguka.
Their eyes are open up.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Huyu Pasta Chengo Daniel, Emmanuel kuu akaanguka.
Our preacher here, Daniel Shengo, Emmanuel Shengo, he fell down in an accident.
Vipi ndugu, waonaje? Ah, niache.
How is it, brother? How do you feel? Just leave me.
Na anasumulia ile hali, si hali.
And he's narrating the case as it is.
Waonaje ndugu? Hapana, wewe niombee tu, omba tu, ombee tu.
How do you see, brother? Just leave me. Just pray for me, pray for me. Pray for me.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Si uje nyumbani? Hapana, wacha tu.
Why don't you come home? No, I'm not coming.
Amen.
Amen.
Ah.
Okay.
Nikajua hapa kuna nafsi yake inaamini.
I knew his soul believes.
Nikajua hapa nafsi yake inaona Yesu ni Bwana.
I knew in this point, his soul sees Jesus to be the Lord.
Ndio huyo.
He's here right now.
Ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
These signs will follow those who believe.
Wataka zifuatane, kwani wewe unaamini?
You want them to follow you, do you believe that?
Mtu wa kunungunika na shaka saa yote, unafanya kazi huku unailaumu, waona unadhulumika.
One of murmuring and doubt every time. You do the work blaming at the same time. You feel you are mistreated.
Hakuna kitu kitafanyika mahali hapa.
Nothing will happen unto you.
Amani iwe ndani yako.
Peace to be in you.
Ujisikie unafanya kazi iliyo muhimu.
Feel you are doing the work that is so vital.
Ni mizuri kama nini wahubiria habari njema.
How good it is for those who preach glad tidings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujivunie unafanya kazi iliyo ya thamani kupita kazi zote duniani.
Be proud of. You are doing a more precious work than any other work in the world.
Kuokoa roho za watu, kuongoza watu kumuona Mungu.
To save people's souls, leading people to see God.
Lakini wewe hujivunie, unaona shaka, sijui what is this?
But you're not proud, you are doubtful, I don't know what is it.
Basi utafanya kazi bure.
So you'll end in a loss.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara unakwaza watu,
At times you offend people.
Sasa watu wale wale tena hao kondoo uliopewa uwalishe tena unawakwaza tena.
Now, the same people, the sheep you're given to feed, again you're offending them.
Wengine anasema tuondoleni huyu tumechoka.
Some say, take away this preacher from us.
Mwingine nikamwona hapa Jumapili.
I saw one here on Sunday.
Nasema na huyu hakwenda kanisani kwa nini?
I said, this preacher here, he didn't go to church. Why?
Nauliza wanaohusika.
I'm asking.
Wanasema tulimuuliza akasema sikupata tikiti.
They say, he said he didn't have the fare.
Na tikiti iko hapa.
And the fare is here.
Kama hukuona na wewe hii kazi waijivunia.
If you didn't see and you are proud of this work,
Na tikiti iko hapa. Mbona hukutafuta?
why didn't you seek for the fare?
Niliona kumetuma mwingine. Mwingine yupi?
I saw one being sent. Who is he?
Kama kuna mwingine mbona husikii na mbona husikii moto mimi mbona leo nisiende?
If there's someone else, why don't you feel the burning?
Leo injili iko wapi leo?
Where's the gospel today to preach?
Nikajua hapa hii kazi haimo.
I knew the work is not in his heart.
Kunataka revival.
It wants to be revived.
Sema watajua wenyewe.
He says they'll know themselves.
Kama hawakunipa watajua wenyewe. Oh.
They'll know themselves, okay?
Kamwambia Mruli hiyo kazi haimo hapa.
I told Mruli, this work is not in him.
Ulimuuliza akasema mimi sikupata tikiti.
Did you ask him?
Anasema na hakuniuliza.
He didn't ask me. Okay.
Afanye kufuatwa, je, utaenda leo au utaenda?
So he was to be followed. Will you go today or you won't go?
Mbona usikii? Kwa nini leo nikae bila kusema Yesu ni Bwana?
Because you don't feel, why should I stay without saying Jesus the Lord today?
Amen.
Amen.
Tufunge macho ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes. Our brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema, kwa sababu unatupenda Baba, ndiposa ukamsimamisha mtumishi wako aweze Bwana kunena neno ambalo linaenda Bwana kutupa imani Bwana, imani yetu ya kibinafsi Bwana, kwa sababu wengi waliponywa kwa sababu ya imani yao wenyewe. Bwana ukatujalie, jalia kanisa lako hiyo imani ya kuweza Bwana kuwaponya. Bwana Yesu, tazama umeanza pamoja nasi, hivi sasa tumefika kikomo. Bwana Yesu, nakuomba pale neno hilo lilipotoka kalirudishe tena maradufu, ili siku ingine tukaweze kunywa na kula kutoka kwa neno hilo Baba. Bwana Yesu, nakuomba ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako na neno lako Bwana la uzima. Ukajalie Baba watu wako kurudi manyumbani kwao kwa amani na ukawalaze kwa amani. Nimeomba hayo Baba nikiamini umesikia na umeenda kutimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Mungu wetu atubariki sote sote sote.
Amen.